Tatu pale. Tarehe 29 namba 29, tarehe 7 namba 7 na tarehe 25. Namba moja katika ukanda wa CECAFA. Unajisikiaje wewe ukiwa umecheza fainali ya kombe la shirikisho alafu na mtu kama Alassane Kante? Alafu unajisikiaje ukiwa na winga kama Teboho Maseko? Bernard Morrison katumikia miezi 6 tumeenda tumeng'oa. Haruna Niyonzima wa moto mpaka amechoma jezi tumeng'oa. Najua winga Mpanzu, winga Teboho Maseko. Unaponea wapi? Alafu fullback Zimbwe. Na ndo anamkaba Teboho Maseko.
Leo hii Mohamed Hussein hafai tena.
Kashatumika, tushamaliza shughuli yake, ndo maana tumeacha.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ijumaa karimu.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amesaidia, tumeswali salama, alhamdulillah, maisha mengine yanaendelea.
Biriani imelika?
Leo sikukuu yetu leo Waislamu. Sikukuu yetu Waislamu leo Ijumaa inakuwa siku tukufu. Siku zote ni tukufu, lakini Ijumaa ina ubora wake.
Ndio.
Kwa hiyo raha yake kwenda msikitini na kuna kukanyaga muhayi, mkaya. Mkaya unajua we? Mchele ule, yani ule
Basma.
tunakanyaga mpunga
Jamani kwa mpunga.
wa Makonde tunaita manda ile.
Manda.
Sijui kama naijua hiyo manda ile.
Sisi Wandengereko tunaitambaa.
Ya mba
Baa yenu kunoga.
basi inshallah.
Inshallah. Yes, Shabani, moja kwa moja kwanza tuanzie katika presi ya siku ya jana. Baadhi ya mashabiki wenzenu wekundu wa Msimbazi Simba, kipindi ambapo Simba imetulia, wao wanajitokeza na kutoa maoni yao kutokana na kile ambacho kinaendelea. Kwako wewe kama Shabani Mpira Pesa, nafikiri ndani yake naye pengine hulitajwa jina lako nao lilihusika katika presi ya jana, unalizungumziaje? Tuanzie hapo.
Sio jambo jema sana kuzungumza vitu ambavyo havina msingi kwenye klabu yetu. Klabu yetu ni klabu ambayo ina watu wanaojielewa na ni klabu ambayo ina watu ambao wanajua kitu gani wanafanya. Kwa hiyo sio jambo jema kuwazungumzia watu ambao hawako kwenye form la klabu ya Simba. Wanazungumza ili mradi maisha yaende. Sasa sisi tunahitaji klabu yetu isiweze kusonga mbele. Kama mtu leo anakumbusha treni ya uzinduzi wa jezi ya Sunderland na leo yuko Jairuti, ila maana huo ni msiba mkubwa. Kwa hiyo tuwasamehe tu wale watu kutokana na ugumu wa maisha, watu wanapigania maisha yao. Lakini mimi ningependa zaidi uniulize maswali ambayo yanahusu klabu ya Simba na kuhusu mipango yetu ya klabu ya Simba ya kuelekea msimu ujao. Hiyo nitafurahi zaidi na Ijumaa kama hii. Lakini ukiniuliza kwa watu ambao wako kwa sababu ya kuzungumza ili mradi wapewe tiketi za bure, mimi hiyo nafasi kwangu imeshakuwa ngumu. Yes.
Mlango umefungwa kwa Shabani.
Umefungwa kwa sababu mimi naiongelea Simba ambayo chini ya Jayrutty na Mohamed Dewji, ya chini ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, ndio tunaongea sasa hivi. Na sasa hivi tuko katika usajili wa kimya kimya. Kwa hiyo usajili ndio tunaongeza dua ili wasajiliwe watu waliokuwa na heri na baraka. Na tetesi tunazozisikia, waliosema hela hatuna ndio wanatuletea tetesi kwamba tumesajili watu wawili kutoka Mamelodi Sundowns. Sasa sijui hela hiyo katukopesha nani, lakini mie kwangu ni furaha. Na nimesikia mwingine yuko njiani anakuja, ila gari yake iliharibika maeneo ya Dumila, lakini ishapona anakuja. Kwa hiyo kama ndo kweli hao watu tunasajili, basi watu wakamatia usajili, Mwenyezi Mungu awape baraka na awape kheri inshallah. Lakini sasa hivi tuzungumzie Simba, tuzungumzie watu ambao wanadai tiketi ambazo za swala lake lilishapita, au unaenda kudai posho kwenye Simba. Simba kuna posho, posho yako kupata matokeo dakika 90. Kama ulitegemea ukija Simba utapata riski, baba, hiyo imekula kwako. Simba si dakika 90, tukishinda basi ndo tushapata mshahara na tushapata furaha. Maana ukishinda Simba unapata vitu viwili. Kwanza unaishi vizuri, lakini la pili unaishi maisha yaliyokuwa bora, kwa sababu unakuwa tayari hata kama ulikuwa na njaa umeshiba. Sasa leo watu wanatengeneza timu, wewe unadai tiketi ya SGR. Ndio msiba huu. Kwa hiyo hao watu tuwaache kama jinsi walivyo. Tuzungumzie Simba
Simba na Jonathan Sowah, mambo bulbul.
ninavyosikia, lakini kwa niaba ya kamati ya usajili na mwenyekiti wetu Mohamed Dewji na msemaji wangu, wanachosema wakati hujafika. Ila jana wametoa tarehe, wameweka jezi tatu pale, tarehe 29 namba 29, tarehe 7 namba 7 na tarehe 25.
Mambo bulbul.
Kwa hiyo mambo tarehe 29, kama una bando basi nenda kakope, na kama ulikuwa ndo una hela ya kula weka bando. Maana tunapotangaza usajili wetu kila mtu ataweka bando. Wale wanaopiga kelele wote wanaweka bando. Wengine wataona aibu, wataenda kuweka bando wakiwa wako chooni wanakunya, lakini wanaangalia mnyama anamshusha mwamba.
Alassane Kante.
Fundi ya boli.
Halo Simba kuna raha bwana. Unajisikiaje ukiwa nafasi ya 5 katika ubora Afrika? Unajisikiaje ukiwa namba 1 katika ukanda wa CECAFA? Unajisikiaje wewe ukiwa umecheza fainali ya kombe la shirikisho alafu na mtu kama Alassane Kante? Alafu unajisikiaje ukiwa na winga kama Tabeho Maseko kutoka klabu kubwa, klabu tajiri Mamelodi Sundowns? Acha hiyo wewe, nisimalize maneno watu wakashindwa kuweka bango.
Maseko anakupa raha.
Sisi tunataka hasa titipa la wakati anajua winga mpanzu, winga Tabeho Maseko. Unaponea wapi? Alafu fullback Zimbwe. Na ndo anamkaba Tabeho Maseko.
Leo hii Mohamed Hussein hafai tena.
Kashatumika, tushamaliza shughuli yake, ndo maana tumeacha.
Ndo tamuamua kifundo.
Wote tuliowatumia wakati wao umefika tumewaacha. Na wao wanachukua magarasa ambao sisi tushawaacha. Mali kweli kweli tulikuwa tumechukua sisi. Bernard Morrison katumikia miezi 6, tumeenda tumeng'oa. Haruna Niyonzima wa moto mpaka amechoma jezi tumeng'oa. Yusuf Kagoma bado wa moto, wanatembea na mikataba anakata viuno tumeng'oa. Wao nani yani walongoa wao wakati si jino likatuma. Chama mkataba kamaliza. Jonas Mkude mkataba alimaliza mpaka mkataba tuna mwisho, watu hawajakaa mezani na wewe na maana huna kitu. Zimbwe mkataba kamaliza, hata kama sina uhakika maana nasikia wametaka kumpa hela ndogo, Zimbwe anaambia hapana. Naona mpaka leo ngoma imekuwa ngumu. Anafanya mipango mingine ya kwenda nje. So mimi lakini Carlos hiyo. Jamaa hawana hela, wanataka kumpa hela ndogo.
Kwa mwamba amegoma.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi inaonekana bado tia maji tia maji bado wanachangishana, lakini sisi tushamaliza. Sasa wewe utuogope kwamba sisi tunaenda kuchukua kwenye klabu kubwa kama Sundown.
Mamelodi.
Maana naongea hapo biliani narudi juu kidogo. Kwa raha za Simba, raha za Simba hizo.
Lakini
Wewe leo wewe baada ya kudai timu itengenezwe ukapate furaha dakika 90, unaenda kudai hela bure kwenye hamasa.
Simba ya msimu ujayo Shabani, unaenda kuiona Simba ya namna gani baada ya miaka hivi karibuni kuteseka kwa muda?
Inaongeza ubora. Hatujateseka. Simba hatujateseka jamani. Simba tunaenda kuongeza ubora.
Mlipoteza furaha.
Huwezi kupoteza furaha kwenye nini? Tumecheza fainali ya kombe ambalo pesa yake ukifika robo fainali inakusanya pesa ya ngao ya jamii, kombe la FA, kombe la ligi, takataka zote inakusanya na haifiki thamani. Sasa sisi tumeteseka nini?
Lakini sio matarajio yenu, matarajio yenu ni makombe.
Matarajio yetu yalikuwa makombe, lakini na kupata nafasi ya kushiriki klabu bingwa Afrika. Leo Simba anashiriki ashiriki.
Anashiriki
Simba kacheza fainali ambao walicheza miaka 32 nyuma. Furaha sio furaha?
ni furaha kwa wanasimba.
Basi sema alhamdulillah kwa Allah. Yaani hiyo unasikia kila jambo jema hushukuriwa na wanadamu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Si tunasema kwa hatua ile alhamdulillah kwa Allah, kwa sababu kwanza tumeona wengine miaka 32, 92, si 90 ngapi hawajazaliwa. Leo kaona, mi mwanangu kaona Simba acheza fainali na Berkane Zanzibar. Wakati kuna wengine wazee kabla hawajafikiria hata kama watampata Simba za fainali ya shirikisho uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo hiyo na yenyewe ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini dua zetu zote wana Simba tuzipeleke kwa viongozi wetu, alafu tuzipeleke kwa kamati ya usajili na mwalimu Fadlu Davids na Mohamed Dewji, Muhammad bin Dewji, tupeleke zile fadhila zetu kwa sababu anatuletea watu wa maana, na tumeona hajatusajilia Casemiro kutoka Zanzibar, katusajilia Alakante,
Alassane Kante
Alassane Kante. Mchezaji anaagwa, watu wanashika moyo hivi hapo wanamshangilia.
wanasema, lakini mzito.
Utajua kama mzito au mwepesi. Mtu anaenda kuagwa na kundi la watu zaidi ya elfu ngapi, hatari, msiba huo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba usajili wetu unaelekea vizuri, ila siri ya usajili na kodi wanayo wenyewe.
Ndio.
Alafu kwa bahati nzuri ni wapongeze wanaosajili. Usajili wetu una siri. Yale makapi yote wanayoyatabiri wao tutasajili, lakini sisi hatujasajili. Sisi tunasajili watu ambao yani wale wanauka Kinigeria. Unajua filamu za Kinigeria? Kuna mtu mara yupo hapa na anauka ghafla Kinigeria. Ndio tunawasajili sisi.
Kwa safari hii mmesajili kijini jini.
Sasa kuna mtu alikuwa anajua kama tutachukua beki Mamelodi, beki kitasa tena mpaka timu ya taifa South anatwanga. Kuna mtu alijua kama tutachukua winga timu ya taifa ya South Africa Tabeo Maseko. Kuna mtu alijua tutaenda kusajili Jonathan Sowah. Kuna mtu alijua tunasajili Alassane Kante. Kuna chuma kimoja tume Abdalla Omar nani? Zambo.
Fullback ya mpira. Allah, nipe uhai mimi binadamu wako nimuone Zambo akiwa na jezi ya Simba Sports Club anafanya jambo lake. Mungu nipe uhai nimuone mimi.
Ila
Inspector Mwamba Nangu. Unamjua yule wenyewe.
anamuelewa
Shughuli yake mechi ya Tanga hakuwepo yule. Hakuwepo mechi ya Tanga. Hakuwepo.
Kwa bara linakuja.
Vyuma vyote viko Simba ila
Kipindi ambacho Shabani unatarajia kuona usajili ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, watani zenu Young Africans tayari wameshashusha baadhi ya wachezaji wao. Tumeweza kumuona Musa Barakonte tayari ameshatambulishwa, lakini pia wakina Ekua. Unazungumzia vipi usajili wao? Na Pacome tayari ameshaongezewa mkataba mpaka 2027.
mbona uliza hao, uliza mashujaa. Mashujaa mbona wanasajili? Mashujaa wanasajili. Mbeya City wamechukua kijana wetu Mashaka Mashaka. Unauliza timu ambalo kila siku linapiga taarabu na matarumbeta kwa usajili. Wewe ushaona mashujaa anapiga makelele?
Lakini anakuchachafia, anakuchachafia wewe Simba.
Hamchachafie nani? Si hamchachafie hao wao kwetu wadogo.
Wanakubuluza.
Sisi Tanzania timu za ligi kuu ziko timu 16. Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Somalia, Ethiopia ni CECAFA. Kila nchi ina timu zake ambazo ziko kwenye ligi kuu, si ndio hivyo? Kuna nchi zingine ina timu 20, timu 18, timu ngapi? Wote sina ndo baba. Sasa utasemaje wale wanatunyanyasa? Yaani si tunaongoza nchi hizo nilizokutajia. Simba ndo top, ndo king of Africa Mashariki na Kati, namba 1 top Simba Sports Club.
Lakini nyumbani Young Africans anakupasua, anakugeuza.
Kitu kizuri akikubaliki nyumbani. Leo ukimpiga mtoto wa jirani yako, wewe utaonekana boya. Toka hapa Magomeni, nenda kapigane Masaki huko.
Kwa hiyo Yanga kubaliki nyumbani.
Nenda kapigane nje ya nchi huko, ndio utaonekana mwamba.
Shabani kubali. Shabani ukubali ubora wa Yanga kwa sababu.
Ubora uko wapi? Wale soma boya wameishia makundi ya vikoba. Kwani sisi tumeishia hatua gani katika mashindano ambayo Kafu wanayatambua Kafu ndo baba mpira? Sisi Simba ameishia hatua gani? Na wao wameishia hatua gani? Ule ndo ukubwa. Ukubwa mtu ajipi mwenyewe. Kwani si ile kuwa namba 5 tumepewa kirahisi rahisi? Si kwa sababu tumecheza mpira kwenye pitch. Hatuchezi ligi ya Tanzania. Kwa nini yeye anayetufunga kila siku kimipango asiwe yeye kwenye nafasi yetu?
Lakini tunakubali nyumbani anakubuluza.
Tunakubali nini? Si hatujafungwa na yeye tu. Si tumefungwa mpaka na Azam. Si tumefungwa mpaka na Toto Africa. Huyo nyuma mwiko kapigwa na Villa Squad kambi moto goli 5. Na Villa Squad ilishuka daraja. Kwa hiyo bora Villa Squad. Si ubora wetu uko juu.
Simba inapepea.
Ubaya ubwela Tabeo Maseko. Alassane Kante. Yaani kizungumza na jinsi kama nywe maji tu tena.
We.
Hata la hizo unazitoa wapi wewe nani mwanaisha?
Kwa pia
Tabeo Maseko.
ukigeuka huku we
Alassane Kante. Wilson Nangu. Miraji Abdalla Zambo.
Jonathan Sowah.
Jona bwana huyo simtaje, mtu hatari sana huyo.
Ila
Nusu
walimtaka Soa.
walimtaka lakini sijajua. Sisi hatujipi sifa kwa sababu yao. Kama walimtaka kumtaka, ila Soa ni mnyama. Kwa hiyo kama wao walimtaka sisi hatujui. Kwa sababu wao kila mchezaji wanamtaka wao, wanataka kusafiria nyota. Wamemsajili kitoto kimoja kutoka Mali hapo chembamba. Sijui wanamuita nani, wewe mtu Jenda Malini nayo, Jenda Malini naye ndo wanatamba naye yule kutoka Jenda Malini. Wasubiri shughuli hapo inakuja. Winga Elie Mpanzu, winga Tabeo Maseko. Yaani hao watu wote hatari, wote hatari.
Kibu ndo babai tena.
Yule kwa sababu bado ana mipango yake tu, anataka kuchukua hela. USM aje kule kwa Waarabu. Viongozi kama akifika hela uzeni tu, haina shida, kwa sababu Simba hatunaga kaida kumng'ang'ania mtu. Ndio maana hata Mbwana Ali Samatta tumemuuza Simba, na mpaka sasa hivi uwezo wa Samatta mnasojua, ndio mchezaji ambaye kacheza ligi kuu ya Uingereza katika Tanzania katoka Simba. Nitajie mwingine?
Nobody.
Hamna. Kwa hiyo si klabu yetu kubwa. Hata Soa. Nimesikia upande wa pili kuna baba yake na mama yake mdogo. Wamemfunza lakini wameshindwa kumcontrol kwa nidhamu. Kwetu atakuwa na nidhamu na tutamuuza nje inshallah. Kama kweli kasajili kwetu. Kwa sababu maneno yamekuwa mengi na kuna watu washajitoa kama wazazi. Mmoja baba, mmoja mama mdogo. Basi kula la heri kwa Jonathan Sowah.
Alikul.
Wamfanyie dua Jonathan Sowah aje kwetu apate baraka inshallah. Kwa sababu wao wenyewe wamesema wanajiita kina Eliza.
Shukrani sana. Elie Mpanzu.
Eliza.
Inasemekana amegoma bwana, anataka hela.
Nani Mpanzu kweli amegoma. Wasubiri hiyo pre-season yetu tarehe 30 timu zinaondoka.
Ismailia.
Nadi Ismailia, sio Ismailia. Tia na neno lenyewe la Waarabu, Nadi Ismailia, Nadi Ismailia ndo tunaenda kuweka kempu.
Ismailia. Hivi kuna siri gani ya Simba kwenda kuweka kambi Morocco?
Kwa sababu kuna ule mto nini unaita?
Mto Naili.
Naam. Kwa hiyo kuna baraka na neema na kila kitu kiko kwenye mto Naili. Lazima twende kwa sababu maji ya mto Naili ni baraka. Lazima twende kwenye sehemu ambayo ilikuwa na baraka, ndio maana tunaenda Nadi Ismailia. Tende uinunui dukani, unaenda kuichuma kwenye mti unakula.
Shukrani sana.
Shukrani sana.